Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna asdaqa alhadithi kitab Allah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'azima fid dunya wal akhirah. Faya ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hutuba yetu ya leo tutaendelea na mada yetu ambayo tulianza katika hutuba zilizopita, iliyokuwa imebeba ujumbe ufuatao: sab'u mubiqati, mambo saba yenye kuangamiza. Wa thabata hadithu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ijtanibu sab'ul mubiqati qalu wama hunna ya Rasulallah, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Na maana ya kuangamiza ni mtu kuyaporomoa matendo yake mema yote ambayo kayatenda yakawa muflisi, hakuna kitu. Ndo maana ya mtu kuangamia. Maswahaba wakauliza, na waliuliza kutaka kujiepusha na hayo, wayajue ni yepi mambo ambayo yanamuingiza mtu katika maangamizi, amali zake zote zikaporomoka. Mtume akayataja mambo hayo akasema, la kwanza ashirku billah, kumshirikisha Allah, wasihri, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuwa nafsi ambayo Allah kaharamisha nafsi hiyo isiuliwe isipokuwa ziwepo sababu za kuuliwa, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mala liyatimi, na kula mali ya yatima, watawalla yawma dhahfi, na kukimbia katika uwanja wa vita, wa qadhafa almuhsanati alghafilati almu'minati, na kumzulia mwanamke mwema tendo la zinaa au jambo lililokuwa baya, na kumzulia mtu yoyote jambo lililokuwa baya ambalo halipendezi katika jamii, halafu akawa hana, basi huyo mtu itakuwa kabeba jukumu la kuingia kwenye maangamizi. Tukalichukua jambo la mwanzo ashirku billah, tukalielezea. Leo tulitizame jambo la pili, asihru, uchawi. Watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapotukataza jambo anatukataza kwa faida yetu hapa duniani na kesho akhera. Yoyote mwenye kuingia katika makosa haya, basi huyo kajiangamiza. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba katika suratu Zumar, walaqad awhayna ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk Wala takunanna minal khasirin. Walaqad uhiya ilaika, hakika Muhammad tulikwisha funua wahi kwako, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale ambao wamepita kabla yako tuliwafunulia wahi, tukawaambia ya kwamba la in ashrakta, watakaposhirikisha, kama wewe Muhammad utakuja kumshiriki Allah subhanahu wa ta'ala, utatenda mambo aliyokuwa Allah hajayaridhia, la yahbatanna amaluk, wallahi tutayaporomoa matendo yako yote yatakuwa ni bure. Wala takunanna minal khasirin, alafu utakuwa miongoni mwa waliokula hasara, kwa sababu utakuwa hujapata chochote. Kwa hiyo na sihri ni katika mambo yenye kuporomoa amali za mtu zikapotea, akawa hana kitu mtu huyo kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika Suratu Baqara ya kwamba wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidharrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma ishtaraw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wattabau, na watu wakayafuata, ma yale ambayo tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, walisomewa na mashaitani kutokana ambayo hayo mambo yalikuja kabla tangu ufalme wa Nabii Sulaiman, wakayafuata yale. Hawa malaika walipelekwa wakawafundisha watu uchawi, lakini katika kuwafundisha uchawi huu kwanza ulipelekwa kama ni mtihani kwao, wawe na chaguo. Mwenye imani ya kweli anafahamishwa kwanza, usiusome huu uchawi, sisi tumetumwa tukufundishe huu uchawi, ukitaka soma, usipotaka acha, lakini huu hauna faida kwako, usiusome. Wapo walosoma hivyo hivyo na wapo waliojiepusha, kwa sababu linaweza likaja jambo kama watu kufanyiwa ibtala, mtihani katika mambo hayo. Kwa hiyo walipelekwa malaika wakausomeshe uchawi, lakini wawaulize wale ambao wanataka kuwasomesha. Kwanza usomeshe, unaambiwa hasara za ule uchawi, hawakusomeshi kwanza. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, hawamsomeshi yoyote uchawi huo mpaka kwanza wamwambie hii ni fitna kwenu, basi msikufuru, msijifunze huu uchawi. Lakini mkitaka kujifunza, kwa kuwa sisi tumetumwa kwa kazi hii, tuje tukufundisheni, tutakufundisheni, lakini hili ni jambo baya, liacheni. Waliokuwa na msimamo wa kweli na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaacha. Wengine wakajifunza, wayataalamuna, na watu wakajifunza uchawi. Na katika kujifunza kwao huko, wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, wakajifunza yale ambayo yanawadhuru wala hayawaletei manufaa katika huu ulimwengu wao wa dunia wala kesho akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakauchukua uchawi, wakawa wanauabudia, wanautii, wakenda nao, wakenda nao, watu wakarithi, wakaendelea nao uchawi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza hayo, na hao malaika waliofundisha walisema mwanzo, hii ni fitna, msijifunze. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaja akasema, jiepusheni na haya mambo saba. Katika hayo mambo saba, la kwanza shirku billah, la pili wasihra, ni huu uchawi. Leo watu uchawi wamefanya kama ndo natija, wanarithishana kwa kurithishana. Vipo vitu mtu vya kurithi, lakini sio uchawi. Yoyote mwenye kuchukua uchawi kajiingiza katika maangamizi yaliyokuwa makubwa mno, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakataza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katahadharisha watu wajiepushe na hayo.
Kwa kusema ijtanibu sab'al mubiqati, na katika kuyataja na uchawi akautaja ndani, wasihra, na uchawi. Mtu anapouchukua uchawi, ina maana ile imani yake tayari amekwisha kuivua, yeye amesha kukataa Uislamu moja kwa moja, ameyafuata yale ambayo hayako katika mwenendo wa dini ya Kiislamu. Na mtu anapokuwa mchawi afahamu ya kwamba hata kama ataswali swala zake ni bure, hata kama atafunga mtu huyo funga zake ni bure, hata akitoa sadaka sadaka zake ni bure, itakuwa anajiosha tu, kwa sababu uchawi ni jambo lililokuwa baya mno. Uchawi unamtoa mtu haya, anakuwa hata haya hana katika kutenda maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Atatenda dhulma, atatenda hasadi, atadhulumu viumbe ambavyo havina hatia kwa sababu ya uchawi. Atakapoingia katika uchawi atapewa masharti ambayo yatakwenda kinyume na Uislamu unavyotaka. Ataambiwa kila mwisho wa mwezi au kila mwisho wa mwaka au kila mwisho wa muda fulani atoe fidia, atoe mwanawe, atoe mtoto wake, atoe wajukuu zake, atoe mkewe, na atafanya hilo kwa sababu ya kuwaridhisha wale mabwana wake waliokuweko katika lile jambo la uchawi. Hivyo baada ya dhambi ya uchawi unaingia na dhambi nyingine sasa ya kudhulumu roho za watu. Unaingia na dhambi nyingine sasa ya kudhulumu nafsi za watu waliokuwa hawana hatia, utawadhulumu. Watoto wachanga watachukuliwa, wende wakatwangwe, wafanywe unga ndere. Watu haya wanayafanya, wanategemea nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Uchawi ni katika kitu kilichokuwa kibaya, wala hakipendezi kabisa. Na daima sehemu itakapokuwa na wachawi, hapo hapatoendelea kamwe maendeleo ya dini katika sehemu kama hiyo, kwa sababu wachawi wanaudhika, wanaumia ndani ya nafsi yao juu ya jambo la dini linaposema kweli, hawatofurahika kabisa, kwa sababu yule atakayekuwa anawaeleza watu kuhusiana na ukweli wa dini, wao itakuwa ni mpinzani wao mkubwa sana, kwa sababu atakuwa anawatahadharisha watu na watu kuwasomesha mambo ambayo namna gani waweze kuepukana na madhara ya uchawi. Kwa sababu dini inaeleza mambo mbalimbali ya mtu kuweza kujikinga akaepukana na uchawi, akaepukana na shari za wachawi. Ziko kinga mbalimbali, ziko dua mbalimbali. Kwa hiyo akatokea mtu kama huyo akawaelimisha watu mambo hayo, lazima wachawi watamkalia bunge na wamdiskasi na wamjadili namna gani wanafika wakati ima naye wanamsokopo wa roho asikuwepo katika sehemu ile. Hii ndo hali, lakini hilo ni jambo baya mno, kwa sababu Allah kalikataza na katoa tahadhari. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao wanapinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, isije ikawafika wao fitna kubwa katika ulimwengu huu, au yusibahum, au ikawapata wao adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Watahadhari, hadhihi alhayatu dunya naishu wa namutun, haya ni maisha ya dunia, tunaishi na tunakufa. Je, leo na kwenda kwa Mola wako umejiandalia nini? Na ubaya wa mambo, mtu akishaingia katika uchawi, hata ile akili yake inakuwa haifanyi kazi, ile akili yake inakuwa ashakuwa zuzu, hata ile akili haiwezi kufanya kazi. Maana mtu mchawi anaweza akamfanyia uchawi hata mwanawe, pengine ana biashara zake, wallahi akawa anamfanyia uchawi mwanawe, anamkwangia, wakati mtoto yule yule ndo anomsaidia. Mtoto yule yule kile anachokipata katika biashara ile ndo anamkumbuka mzazi wake, akampelekea 100, 200, akampelekea unga, mchele na sukari. Biashara ile ile mzee anakwenda kumkwangia mwanawe. Kweli akili hizi? Ama kweli mtu akishaingia kwenye uchawi akili zinakuwa tayari zimeshapinduka, hayumo vyema. Maana ubaya anauanza kwake kwanza, kutoa anaanza kutoa wake kwanza, anaanza kuwala nyama wanawe mwenyewe wa kuwazaa, wajukuu, vitukuu na wengine, na akikaribia kufa anawarithisha wengine. Kijana we, rithi kila kitu, lakini sio kurithi uchawi. Uchawi ni katika kitu kilichokuwa kibaya kabisa. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala, maana mzee anaweza akawa na makoba yake ya uchawi, ana mashaka yake, ana mizimu yake. Sasa anakata roho, madude anamhangaisha, anataka kuwakabidhi watoto wa awaambukize na uchawi kama alivyokuwa yeye mchawi, awarishishe mambo yale kijana. Halafu tena anamwambia We kama hujachukua hii mikoba, we huna radhi zangu we. Sasa kijana anaweza kaogopa, ndo nitakosa radhi za mzee mie, mzee ashaniambia ataniachisha radhi. Hakuna hilo. Radhi hiyo haipandi hata hapo kwenye hilo handboard, haifiki popote. Radhi ya kukwambia akupe uchawi halafu ukaukataa, hiyo radhi haifiki popote. Achana naye, potelea bondeni, mwachie mwenyewe na makoba yake, mwachie mwenyewe na mizimu yake, akajibu tuhuma zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo lililokuwa baya mno. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea namna ya Luqmani anavyomwambia mwanawe kuhusiana kama mzazi atakutaka uingie katika jambo baya, jambo la shirki, jambo lolote lilokuwa baya ambalo halimridhishi Allah, hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, usimtii katika hilo. Na hakuna kosa hata kwa mtu yoyote, usimtii katika kutenda maasi. Wakati anakulazimisha utende maasi ya kumwasi Allah, au usitii katika hilo, mtii katika yale ambayo hayotomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Luqman anamwambia mwanawe, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wazazi wako wawili, baba au mama, wakikutaka wewe umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo Allah hayaridhii au mambo ambayo hayana ujuzi wowote katika dini, bimaana ni mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'uhuma, usiwatii hao, hata kama ni babako, babu yako, mama yako, shangazi yako, usiwatii katika hilo. Wasahibu fi dunya maarufa, wasahibuhuma fi dunya maarufa, lakini wewe watendee wema. Wakati ni baba ni mama, watendee wema, wana nafasi ya kutendewa wema. Wewe usiwatii katika ule utumbo wao walionao, katika ule uoza wao walionao, katika hilo usiwatii kabisa, na wewe huna kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uchawi ni katika kitu kilichokuwa kibaya sana, tujiepushe nacho kwa sababu kitatuporomolea matendo yetu mema yote tuliyoyatenda. Tukenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa hatuna kitu kabisa. Miongoni mwa masharti ya mtu kuingia katika uchawi, kwanza lazima aukojolee msahafu au unyee msahafu, ende nao chooni akaukashifu, ndo tayari huyo amekushaingia katika sheria za uchawi. Hicho ndo kitu cha mwanzo cha yeye kuweza kukubali uchawi. Ustazi, vipi na wewe umo? Lakini mie simo. Hao waliostahafu hao wanatoa siri wenye wao, wanasema walipotaka kuingia walianza hivyo. Wapo wengine hufika wakati wakatubu, wakaona hili jambo ni baya, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mapema kabla mauti hayajafika tukaondoka katika huu ulimwengu. Wanasimulia walipotaka kuingia katika uchawi, walipewa misahafu, wakaambiwa nendeni chooni, ikojoleeni, inyeeni hii misahafu, halafu museme, mweke azma, mufungamane na Allah, museme ya kwamba sisi hapa duniani tuache tufanye tutakalo, akhera katuadhibu unavyotaka, sie ndo yetu duniani yamekwisha. Na kule hata katika Suratul Baqara alivyoelezea anasema, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin, na walitambua vyema wanaochagua uchawi wameshakubaliana ya kwamba wao akhera hawana fungu tena, wapewe hapa hapa duniani. Yoyote mwenye kuuchukua uchawi akhera yeye ndo ashajisabilia motoni moja kwa moja, akhera hana kitu. Walijua vyema, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin, waliochukua uchawi wanajua vyema kuwa wao akhera hawana fungu tena, wameshajipa hapa hapa duniani. Ubaya ulioje wa sehemu yaliyoichukua kwa kutaka natija ya hapa duniani, wakaacha akhera, wakati akhera ndo kunako maisha yaliyokuwa magumu na akhera ndo kunako maisha marefu mno, wakajali tu maisha ya dunia. Tujiepusheni na uchawi. Uchawi ni jambo lililokuwa baya, kama Mtume alivyotutaka tujiepushe na mambo saba yenye kuangamiza. Jambo la pili ni hilo uchawi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun.
فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله تعالى وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته في مرة ثانية. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili tena, tukiwa tupo katika mada ambayo inasema ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Na leo tukiwa tupo katika kulielezea jambo la pili ambalo wasihru na uchawi. Kama tulivyokwishaelezea kuwa uchawi ni katika jambo lililokuwa baya na Uislamu umekataza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema watu wajiepushe kwa sababu ni miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza. Na kama aya tulivyokwisha ziona kuwa yoyote mwenye kuuchukua uchawi huyo yeye akhera ajihesabu hana kitu tena, yeye ashataka hapa hapa duniani. Na ndio maana tukasema mwenye kuingia katika uchawi hata akija akiswali ni bure. Tena anaweza akawa mswalihina mzuri sana, mswalihina mzuri sana, anafika msikitini mapema, adhkari, anamtasbihi kama ringi la baskeli, lakini mtihani ndo kama huo. Ikifika usiku anakuwa pilot, anaruka. Ikifika usiku mcheza ngoma kama yeye hakuna tena. Wengine wanakuwa wagonjwa asubuhi, hawezi kutembea, mgonjwa, lakini ikifika usiku we humpati, we kijana wa miaka 15 humpati mzee huyo, anakimbia hatari. Na wapo wachawi mpaka vijana, watoto wadogo, maana sasa hivi sio watu wazima tu, watoto wadogo wapo wachawi miaka 25, 26, wapo wachawi wanakwanga balaa. Mwenye kuchukua uchawi huyo kajiweka mahali palipokuwa pabaya. Tujiepushe na hayo mambo kwa ajili ya akhira yetu na hii dunia yetu, kwa sababu maendeleo hayaletwi na uchawi. Maendeleo yanaletwa na watu kushikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maendeleo yanaletwa watu kuisoma dini na kuisoma dunia ilivyo, wakatathmini namna gani waishi katika mazingira ambayo dini inataka, ndio maendeleo yanapatikanwa. Tukiishi katika mazingira hayo, tutaishi katika sehemu iliyokuwa mbaya. Mwisho kabisa, tutizame kisa cha bwana mmoja au bibi mmoja ambaye alikuwa ni mchawi. Huyu bibi alikuwa ni mchawi na watu hawakujua kama ni mchawi mpaka ilikuja kufika wakati wa kufa kwake, ndio alipokuja kudhihiri haya na kuonekana kuwa ni mchawi. Alikuwa ni mchawi balaa, tena ni mchawi hatari. Siku ya kufa kwake, shida na tabu ilipatikana wakati wa kufa kwake. Roho ilitolewa katika hali iliyokuwa mbaya. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema katika suratu Naziati, wannaziati gharqa wannashitati nashta.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, naapa kwa malaika wanozitoa roho za watu wabaya kwa mvuto wa nguvu pasina kuonea huruma, wanazisokopoa tu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fakaifa idha tawaffatuhumul malaikati yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, itakuwaje siku zitakapochukuliwa roho za watu wabaya, wanapigwa kwa migongo yao, wanapigwa kwa nyuso zao, wanabururwa na kusimanga. Malaika wanawatoa roho katika hali iliyokuwa mbaya. Mchawi akitoka roho anatoka roho katika hali iliyokuwa mbaya, anaweza akaruka mpaka akafika kwenye feni hapo, alafu akaja chini puu, mwisho akaenda akaokotwa katika mvungu, kwa sababu aliyoyatenda sio madogo. Wewe fikiria, mtoto mchanga anakosa gani we? Wewe ndo ukamchukue uchukue tu roho yake. Mchawi unatengeneza kirambi, unarambisha watoto, mtoto wa watu anaharisha, tumbo linavimba, unakichukua chakula unakitia kwenye sehemu ya siri, alafu unampa mtoto wa watu ale aharishe. Unazania kwa Mungu utapata salama we? Bimaana mateso yanakuwa makali. Shida inapotolewa roho ya mtu kama huyo. Wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika wanozitoa roho za watu wabaya kwa mvuto uliokuwa mbaya, pasina kuwatazama usoni, wanazisokopoa tu. Mtu anabiringitia, mtu anakuja mpaka anamalizika roho, ulimi unatoka mpaka unazunguka huku kwenye sikio, kwa sababu ya matendo mabaya ambayo alikuwa akiyatenda. Tujiepusheni mambo mengine mtu si ya kufanya. Tuwe tuna vipimo vya kutizama. Uchawi ni katika jambo lililokuwa baya mno. Mtu ukimwambia ataudhika, usiudhike, tafuta njia ya kutoka katika nakama kama hiyo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kujibu nini? Wakati wewe ushajitolea fungu hapa duniani, upewe hapa hapa duniani, akhera ndo huna fungu wewe. Ushajisabilia hapa hapa duniani. Allah na pia roho za watu wabaya atazitoa kama hivyo. Kwa hiyo huyo bibi wakati wa kutolewa roho kwake, mpaka watu alimfungia chumba kwa ndani, yani alifungiwa kwa ndani yeye, watu wakabaki nje, waliutia kufuli watu mlango kwa nje, wakamwacha peke yake kwanza afe. Vishindo vikali vinasikilikanwa, anapigwa na makabati, anapigwa na matendegu ya vitanda, kumbe alikuwa ni mchawi. Roho inatoka kwa shida, mwisho mpaka watu wanakisikia kimya, wanakwenda kumtoa mvunguni. Ndiko ambako watu wanakwenda kumtoa. Mikojo, mavi yamemjaa mwili mzima, tafrani. Maana kutoka roho sio mazihara. Mtume mwenyewe wakati anatolewa roho anakuja juu anasema innal mauta sakara, hakika mauti jamani sio masihara, yana mvinyo mkali. Yeye huyo ashasamehewa dhambi zake zilizotangulia na zitakazokuja. Analalamika anasema hivi, je, sisi tunaingia katika maasi mabaya kama haya ya kutenda sihri, uchawi, tukakwangia watu, tukadhulumu roho za watu, tukawapa watu shida, tunategemea nini sisi wakati wa kuondoka katika ulimwengu huu? Fakaifa idha tawaffatuhumul malaikat yadhuribuna wujuhahum wa adbarahum, itakuwaje siku ambayo roho za watu zinatolewa wakipigwa kwenye migongo yao, wakipigwa nyuso zao, wakiambiwa tunakutoweni roho kwa hivi, kwa yale mlioyatenda katika ule ulimwengu. Lakini waliotenda wema, Allah pia anasema wanashitati nashtwa. Anaapa Allah kwa malaika wanaozitoa roho za watu wema kwa mtoo uliokuwa msafi kabisa, uliokuwa mzuri kabisa. Wanatolewa roho taratibu, roho zao zinatolewa kwa hali iliyokuwa nzuri, hata kama maumivu yapo, pana nafuu na huyu ambaye itavutwa tu roho yake, pana tofauti tena kubwa sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza tena roho za watu hawa zitakavyotolewa kwa uzuri wake. Alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum, yaquluna salamun alaykum udkhulul jannah, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Alladhina, wale ambao tatawaffahumul malaikatu tayyibina, zitachukuliwa roho zao na malaika kwa hali iliyokuwa nzuri. Yaquluna salamun alaykum, wakiambiwa amani juu yenu. Farauhun wa rihanun wa jannatu naim, wakati huo manukato na harufu nzuri na upepo uliokuwa murua ukiwapepea ukiwaongoza kuwaonyesha pepo ile. Stahamilini muda mdogo tu itachukuliwa hii roho, mkakae mahali palipokuwa pazuri. Hawa ni watu wema, walijiepusha na shirki, walijiepusha na sihri na mambo makubwa yenye kuangamiza waliacha pembeni.
Tusighurike na maisha ya dunia. Kwa hiyo huyu bibi baada ya watu kusubiri kimya kishapatikana, roho yake ishatolewa, wanakwenda wakamkuta katika hali kama hiyo, akachukuliwa na kwenda kuzikwa. Tabu, watu kila wakiosha maiti haisafiki, watu kila wakiosha tafrani kesi, watu wakazongazonga hivyo hivyo, wakaenda wakazika. Mwisho wa matokeo wenzake sasa waliotubu, waliotaka kutubu, walipoona mwenzao mchawi mwenzao kafa kifo kibaya kama kile, kapata madhila, kateseka, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala bado anasubiriwa, maana ile ni mwanzo tu. Mauti ni kituo cha mwanzo cha mtu kuondoka hapa duniani. Mwanadamu mpaka kufika katika utulivu wake atapitia mazonge saba, lazima hayo ayapite. Dogo lao lilokuwa dogo lao katika hayo atakayoyapita mwanadamu ni hii mauti. Hili ndo dogo na shughuli yake ndo hiyo. Mtu anatolewa roho mzima mzima, anaenda kupigwa na ukuta kule, boom, alafu anarejeshwa huku. Hilo ndo dogo lao. Na lilokuwa gumu gumu gumu, ambalo hilo kila mmoja aliogope, wukufu baina yadillah, ni watu kwenda kusimamishwa mbele ya Allah. Halafu ulomdhulumu wewe umetundikwa kama lilivyotundikwa feni hilo. Waliodhulumu watatundikwa hapo, mliowadhulumu hapo chini. Kila mmoja anasema mimi hapa siondoki mpaka huyu anilipe. Alimchukua mwanangu huyu, huyu mchawi alimchukua mwanangu akaenda kamla nyama, nataka anirejeshee roho ya mwanangu hapa. Unalipa nini mwanadamu? Wangapi watakuja umewafanyia ubaya? Wangapi umekwenda ukawapotezea usingizi wao? Wewe ukajigeuza komba, ukajigeuza kiroboto, ukajigeuza sungura, ikawa tafrani usiku mzima, watu hawalali. Watasimama hawa wadai, utawalipa nini? Wangapi ushawafanyia ubaya? Watoto wangapi ushawazuru? Wake wa watu wangapi ushaharibia mimba zao? Nafsi ngapi ushazichukua? Watu wangapi ushaharibia biashara zao? Wanakuja kusimama pale. Hili ndio liogope zaidi. Wanataka haki zao na lazima uwalipe. Hushushwi pale kama hujawalipa. Unawalipa nini? Nini wewe cha kuwalipa? Huna. Sasa baada ya wachawi wenzake kuona hili, wakaona wakati bado tupo duniani toba zetu sisi zinakubaliwa. Wakati mtu bado hujafa unaweza ukatubia, Allah akakusame. La sharti iwe toba ni ya kweli, unatubia na unaliacha lile jambo. Kona turudi. Hawa sasa ndo wanaoelezea sasa. Bwana, sisi tulipoingia kwenye uchawi tumeonyea msahafu, tulipoingia kwenye uchawi tumeukojolea msahafu. Ndo anaelezea, ndo na sisi wengine tukayapata. Usije ukasema na ule ustazi sijui kaucha. Sitaki hata kuuona mimi uchawi. Sitaki hata kuuona, hata kwa matitilioni. Kwanza mimi sina muda wa kuacha usingizi wangu nikatoka saa 7 za usiku nikaenda katika viwanja nikakata viuno. Muda huo sina. Maana mtu muda anapoteza muda, halafu tena mchana utamkuta barazani anasinzia tu kwenye mgahawa. Vipi yahe? Usiku mzima kumbe hajalala. Yeye anazunguka tu. Sasa bwana, hawa wachawi wenzake waliotubu wakasema tuache jambo hili baya, wakatubia. Kamba milango ya toba iko wazi. Kuna mtu kaua watu 99, lakini alipotaka kutubia watu 100, alipotaka kutubia toba ya kweli, Allah kamkubalia toba yake. Kisoma katika Riyadhu Salihina ipo hadithi, kaua watu 100, lakini alipoleta toba ya kweli Allah kaipokea toba yake. Sasa turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa waliporudi wakaanza kusimulia, akaambia sasa yule mwenzenu mbona ndio wapo wanga wengine wanatoka roho, lakini nakuwa pia kuna uafadhali afadhali, mbona yeye ilikuwa shida kiasi kile? Akaambia bwana, wanahadithia yule alikuwa ni mshirika mwenzetu, wenyewe wanaita na washirika kule. Hata ikifika mama yako ukimkuta kule humwiti mama, kwambia wewe shika adabu yako, mama yako umeniona wapi? Mama yako umekosa wapi? Niite mshirika. Wanaitana washirika. Tumefahamiana? Basi wale ndo wanahadisia mshirika mwenzetu, yeye huyu alikuwa anafanya kazi hospitali, huyu alikuwa yuko katika kitengo cha mortuary, anahifadhi wale maiti wale. Sasa alikuwa na tabia moja, wale maiti wanakosa wenyewe wale, pengine mtu anaweza akafa ukasijulikana, ikafika siku 3 siku 4 akalala kule mortuary hospitali, mwisho serikali ikamzika yenyewe. Wale alikuwa ikifika time wale anajua tena hawa wanakwenda kuzikwa, washavishwa sanda kila kitu, bado kwenda kuzikwa. Anawafungua, anawakata zile sehemu zao za siri, zile tupu zile anazikata zile. Zinapelekwa uchawini, sijui ndio zinakuwa maini zile, zinaenda kupikiwa pilau, watu wanakula. Yeye ilikuwa kazi yake ndio hiyo tu. Mungu akamwambia subiri wewe. Na kusubiri iko siku yako wewe. Maiti basi mtu ashakufa pia. Anafungua sanda ile, anakata ile kwa mkasi kwa.
Anafunga ile pap, watu wanakwenda kuzika, anakata inobahatika haina mtu, yeye anamalizana naye. Siku ya kufa kwake shughuli ilikuwa ndo kama hii, pigwa na makabati, pigwa na matendegu, shughuli ilikuwa hatari. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamgoja mtu kama huyo. Tujiepusheni asihri, uchawi. Hilo ni jambo la pili katika mambo saba yenye kuangamiza. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, na leo tutosheke na hili. Siku nyingine Allah akituwafikisha tutakuja kutizama la tatu, wa qatlu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, kuwa nafsi ambayo Allah kaharamisha nafsi hiyo isiuliwe isipokuwa iwepo sababu ya kuuliwa. Yapo makosa Muislamu akiyafanya, sheria ya dini inataka auliwe. Tutakuja kutizama. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuepukana na madhambi yaliyokuwa makubwa makubwa na madogo madogo kwa utukufu wake na rehema zake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna asdaqal hadithi kitab Allah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'azima fid dunya wal akhirah. Faya ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hutuba yetu ya leo tutaendelea na mada yetu ambayo tulianza katika hutuba zilizopita, iliyokuwa imebeba ujumbe ufuatao: sab'u mubiqati, mambo saba yenye kuangamiza. Wa thabata hadithu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ijtanibu sab'ul mubiqati qalu wama hunna ya Rasulallah, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Na maana ya kuangamiza ni mtu kuyaporomoa matendo yake mema yote ambayo kayatenda yakawa muflisi, hakuna kitu. Ndo maana ya mtu kuangamia. Maswahaba wakauliza, na waliuliza kutaka kujiepusha na hayo, wayajue ni yepi mambo ambayo yanamuingiza mtu katika maangamizi, amali zake zote zikaporomoka. Mtume akayataja mambo hayo akasema, la kwanza ashirku billah, kumshirikisha Allah, wasihri, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuwa nafsi ambayo Allah kaharamisha nafsi hiyo isiuliwe isipokuwa ziwepo sababu za kuuliwa, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mala liyatimi, na kula mali ya yatima, watawalla yauma dhahfi, na kukimbia katika uwanja wa vita, wa qadhafa almuhsanati alghafilati almu'minati, Na kumzulia mwanamke mwema tendo la zinaa au jambo lililokuwa baya, na kumzulia mtu yoyote jambo lililokuwa baya ambalo halipendezi katika jamii, halafu akawa hana, basi huyo mtu itakuwa kabeba jukumu la kuingia kwenye maangamizi. Tukalichukua jambo la mwanzo, ashirku billah, tukalielezea. Leo tulitizame jambo la pili, as-sihru, uchawi. Watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapotukataza jambo, anatukataza kwa faida yetu hapa duniani na kesho akhera. Yoyote mwenye kuingia katika makosa haya, basi huyo kajiangamiza. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba katika suratu Zumar, walaqad awhayna ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk walatakunanna minal khasirin. Walaqad uhiya ilayka, hakika Muhammad tulikwisha funua wahi kwako, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale ambao wamepita kabla yako tuliwafunulia wahi, tukawaambia ya kwamba la in ashrakta, watakaposhirikisha, kama wewe Muhammad utakuja kumshiriki Allah subhanahu wa ta'ala, utatenda mambo aliyokuwa Allah hajayaridhia, la yahbatanna amaluk, wallahi tutayaporomoa matendo yako yote, yatakuwa ni bure. Wala takunanna minal khasirin, alafu utakuwa miongoni mwa waliokula hasara, kwa sababu utakuwa hujapata chochote. Kwa hiyo na sihri ni katika mambo yenye kuporomoa amali za mtu zikapotea, akawa hana kitu mtu huyo kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika suratu Baqara ya kwamba wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidharrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma ishtaraw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Watabau, na watu wakayafuata, ma yale ambayo tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, walisomewa na mashaitani kutokana ambayo hayo mambo yalikuja kabla tangu ufalme wa Nabii Sulaiman, wakayafuata yale. Hawa malaika walipelekwa wakawafundisha watu uchawi, lakini katika kuwafundisha uchawi huu kwanza ulipelekwa kama ni mtihani kwao, wawe na chaguo. Mwenye imani ya kweli anafahamishwa kwanza, usiusome huu uchawi, sisi tumetumwa tukufundishe huu uchawi, ukitaka soma, usipotaka acha, lakini huu hauna faida kwako, usiusome. Wapo walosoma hivyo hivyo na wapo waliojiepusha, kwa sababu linaweza likaja jambo kama watu kufanyiwa ibtala, mtihani katika mambo hayo. Kwa hiyo walipelekwa malaika wakausomeshe uchawi, lakini wawaulize wale ambao wanataka kuwasomesha. Kwanza usomeshe, unaambiwa hasara za ule uchawi, hawakusomeshi kwanza. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, hawamsomeshi yoyote uchawi huo mpaka kwanza wamwambie hii ni fitna kwenu, basi msikufuru, msijifunze huu uchawi. Lakini mkitaka kujifunza, kwa kuwa sisi tumetumwa kwa kazi hii, tuje tukufundisheni, tutakufundisheni, lakini hili ni jambo baya, liacheni. Waliokuwa na msimamo wa kweli na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaacha, wengine wakajifunza, wayataalamuna, na watu wakajifunza uchawi.
Na katika kujifunza kwao huko, wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, wakajifunza yale ambayo yanawadhuru wala hayawaletei manufaa katika huu ulimwengu wao wa dunia wala kesho akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakauchukua uchawi, wakawa wanauabudia, wanautii, wakenda nao, wakenda nao, watu wakarithi, wakaendelea nao uchawi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza hayo, na hao malaika waliofundisha walisema mwanzo, hii ni fitna, msijifunze. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaja akasema, jiepusheni na haya mambo saba. Katika hayo mambo saba, la kwanza shirku billah, la pili wasihra, ni huu uchawi. Leo watu uchawi wamefanya kama ndo natija, wanarithishana kwa kurithishana. Vipo vitu mtu vya kurithi, lakini sio uchawi. Yoyote mwenye kuchukua uchawi kajiingiza katika maangamizi yaliyokuwa makubwa mno, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakataza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katahadharisha watu wajiepushe na hayo kwa kusema ijtanibu sab'al mubiqati, na katika kuyataja na uchawi akautaja ndani, wasihra, na uchawi. Mtu anapouchukua uchawi, ina maana ile imani yake tayari amekwisha kuivua, yeye amesha kukataa Uislamu moja kwa moja, ameyafuata yale ambayo hayako katika mwenendo wa dini ya Kiislamu. Na mtu anapokuwa mchawi afahamu ya kwamba hata kama ataswali swala zake ni bure, hata kama atafunga mtu huyo funga zake ni bure, hata akitoa sadaka sadaka zake ni bure, itakuwa anajiosha tu, kwa sababu uchawi ni jambo lililokuwa baya mno. Uchawi unamtoa mtu haya, anakuwa hata haya hana katika kutenda maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Atatenda dhulma, atatenda hasadi, atadhulumu viumbe ambavyo havina hatia kwa sababu ya uchawi. Atakapoingia katika uchawi atapewa masharti ambayo yatakwenda kinyume na Uislamu unavyotaka. Ataambiwa kila mwisho wa mwezi au kila mwisho wa mwaka au kila mwisho wa muda fulani atoe fidia, atoe mwanawe, atoe mtoto wake, atoe wajukuu zake, atoe mkewe, na atafanya hilo kwa sababu ya kuwaridhisha wale mabwana wake waliokuweko katika lile jambo la uchawi. Hivyo baada ya dhambi ya uchawi unaingia na dhambi nyingine sasa ya kudhulumu roho za watu. Unaingia na dhambi nyingine sasa ya kudhulumu nafsi za watu waliokuwa hawana hatia. Utawadhulumu watoto wachanga, watachukuliwa wende wakatwangwe, wafanywe unga ndere. Watu haya wanayafanya, wanategemea nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Uchawi ni katika kitu kilichokuwa kibaya, wala hakipendezi kabisa. Na daima sehemu itakapokuwa na wachawi, hapo hapatoendelea kamwe maendeleo ya dini katika sehemu kama hiyo, kwa sababu wachawi wanaudhika, wanaumia ndani ya nafsi yao juu ya jambo la dini linaposema kweli, hawatofurahika kabisa, kwa sababu yule atakayekuwa anawaeleza watu kuhusiana na ukweli wa dini, wao itakuwa ni mpinzani wao mkubwa sana, kwa sababu atakuwa anawatahadharisha watu na watu kuwasomesha mambo ambayo namna gani waweze kuepukana na madhara ya uchawi. Kwa sababu dini inaeleza mambo mbalimbali ya mtu kuweza kujikinga akaepukana na uchawi, akaepukana na shari za wachawi. Ziko kinga mbalimbali, ziko dua mbalimbali. Kwa hiyo akatokea mtu kama huyo akawaelimisha watu mambo hayo, lazima wachawi watamkalia bunge na wamdiskasi na wamjadili namna gani wanafika wakati ima naye wanamsokopo wa roho asikuwepo katika sehemu ile. Hii ndo hali, lakini hilo ni jambo baya mno, kwa sababu Allah kalikataza na katoa tahadhari. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao wanapinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, isije ikawafika wao fitna kubwa katika ulimwengu huu, au yusibahum, au ikawapata wao adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Watahadhari, hadhihi alhayatu dunya naishu wa namutun, haya ni maisha ya dunia, tunaishi na tunakufa. Je, leo na kwenda kwa Mola wako umejiandalia nini? Na ubaya wa mambo, mtu akishaingia katika uchawi, hata ile akili yake inakuwa haifanyi kazi, ile akili yake inakuwa ashakuwa zuzu, Hata ile akili haiwezi kufanya kazi. Maana mtu mchawi anaweza akamfanyia uchawi hata mwanawe, pengine ana biashara zake, wallahi akawa anamfanyia uchawi mwanawe, anamkwangia, wakati mtoto yule yule ndo anomsaidia. Mtoto yule yule kile anachokipata katika biashara ile ndo anamkumbuka mzazi wake, akampelekea 100, 200, akampelekea unga, mchele na sukari. Biashara ile ile mzee anakwenda kumkwangia mwanawe. Kweli akili hizi? Ama kweli mtu akishaingia kwenye uchawi akili zinakuwa tayari zimeshapinduka, hayumo vyema. Maana ubaya anauanza kwake kwanza, kutoa anaanza kutoa wake kwanza, anaanza kuwala nyama wanawe mwenyewe wa kuwazaa, wajukuu, vitukuu na wengine, na akikaribia kufa anawarithisha wengine. Kijana we, rithi kila kitu, lakini sio kurithi uchawi. Uchawi ni katika kitu kilichokuwa kibaya kabisa, na hata Allah subhanahu wa ta'ala, maana mzee anaweza akawa na makoba yake ya uchawi, ana mashaka yake, ana mizimu yake. Sasa anakata roho, madude anamhangaisha, anataka kuwakabidhi watoto wa awaambukize na uchawi kama alivyokuwa yeye mchawi, awarishishe mambo yale kijana. Halafu tena anamwambia, we kama hujachukua hii mikoba, we huna radhi zangu we. Sasa kijana sasa akaogopa, ndo nitakosa radhi za mzee mie, mzee ashaniambia ataniachisha radhi. Hakuna hilo. Radhi hiyo haipandi hata hapo kwenye hilo handboard, haifiki popote. Radhi ya kukwambia akupe uchawi halafu ukaukataa, hiyo radhi haifiki popote. Achana naye, potelea bondeni, mwachie mwenyewe na makoba yake, mwachie mwenyewe na mizimu yake, akajibu tuhuma zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo lililokuwa baya mno. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea namna ya Luqmani anapomwambia mwanawe kuhusiana kama mzazi atakutaka uingie katika jambo baya, jambo la shirki, jambo lolote lilokuwa baya ambalo halimridhishi Allah, hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, usimtii katika hilo. Na hakuna kosa hata kwa mtu yoyote, usimtii katika kutenda maasi. Wakati anakulazimisha utende maasi ya kumwasi Allah, au usitii katika hilo, mtii katika yale ambayo hayotomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Luqman anamwambia mwanawe, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wazazi wako wawili, baba au mama, wakikutaka wewe umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo Allah hayaridhii au mambo ambayo hayana ujuzi wowote katika dini, bimaana ni mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'uhuma, usiwatii hao, hata kama ni babako, babu yako, mama yako, shangazi yako, usiwatii katika hilo. Wasahibu fi dunya maarufa, wasahibuhuma fi dunya maarufa, lakini wewe watendee wema. Wakati ni baba ni mama, watendee wema, ana nafasi ya kutendewa wema. Wewe usiwatii katika ule utumbo wao walionao, katika ule uoza wao walionao, katika hilo usiwatii kabisa, na wewe huna kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uchawi ni katika kitu kilichokuwa kibaya sana, tujiepushe nacho kwa sababu kitatuporomolea matendo yetu mema yote tuliyoyatenda. Tukenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa hatuna kitu kabisa. Miongoni mwa masharti ya mtu kuingia katika uchawi, kwanza lazima aukojolee msahafu au nyee msahafu, ende nao chooni akaukashifu, ndo tayari huyo amekushaingia katika sheria za uchawi. Hicho ndo kitu cha mwanzo cha yeye kuweza kukubali uchawi. Ustazi, vipi na wewe umo? Lakini mie simo. Hao waliostahafu hao wanatoa siri wenye wao, wanasema walipotaka kuingia walianza hivyo. Wapo wengine hufika wakati wakatubu, wakaona hili jambo ni baya, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mapema kabla mauti hayajafika tukaondoka katika huu ulimwengu. Wanasimulia walipotaka kuingia katika uchawi, walipewa misahafu, wakaambiwa nendeni chooni, kojoleeni, inyeeni hii misahafu.